Moving on, stakeholders are now appealing to the East Africa Community Council of Ministers to fast-track the adoption of Kiswahili as the official language of the bloc to deepen integration. Cabinet Secretary for Gender, Aisha Jumwa, has urged professionals to draft solid recommendations that will encourage the adoption of Kiswahili as an official language of the community. She noted that Kiswahili has a rich history and plays a pivotal role in society, cultural and economic development in the region. More than 300 Kiswahili professionals converged in Mombasa for a two-day International East African Kiswahili Commission Conference. The conference comes ahead of the World Kiswahili Day on Sunday.
Lugha ndio inaelezea tamaduni kwa kupitia fasihi, kwa kupitia mashairi na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kama Wakenya tutaisherehekea siku hii na pia tukitumia Kiswahili kutuunganisha.
Kisheria Kiswahili sio lugha rasmi, kwa sababu katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili ni lingua franca. Kwa hiyo ni lugha ambayo inaweza kuzungumziwa, lakini mpaka dakika hii Kiingereza ndio lugha rasmi.
Ikiwa sheria imetungwa kwa Kiingereza, basi ina maana kwamba itajadiliwa kwa Kiingereza na itatoka kwa Kiingereza, hatimaye itatiwa saini kwa Kiingereza na itatekelezwa kwa Kiingereza. Kwa hivyo kinachotakikana kwa hivi sasa kama jambo la dharura ni kwamba sheria zianze kutungwa kwa Kiswahili.
Iwe basi kuna siku rasmi ambayo inaweza kuzungumzwa katika taasisi zote katika taifa letu la Kenya, na Mkenya awe anaweza kuizungumza bila shida katika mahakama zetu, katika bunge, katika baraza la mawaziri, mashule